Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Ni uzinduzi wa wiki ya elimu na usajili kwa walipa kodi katika mkoa wa Simiyu, na Mamlaka ya Mapato Tanzania imeanzisha kampeni kabambe ya mkoa kwa mkoa, lengo ikiwa ni kusajili wafanyabiashara na vile vile kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kampeni hii ilianza rasmi katika mkoa wa Geita mnamo mwezi wa Aprili, na leo tupo katika mkoa wa Simiyu ambapo mgeni rasmi wa shughuli hii ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka. Ungana nami Rachel Mkundae tuone yale ambayo yatafanyika hapa. Ni uzinduzi wa wiki ya elimu na usajili kwa walipa kodi katika mkoa wa Simiyu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inafanya kampeni kabambe ya mkoa kwa mkoa. Lengo ni kutoa elimu na kusajili wafanyabiashara na kisha kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN. Kampeni hii ilizinduliwa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Geita mnamo mwezi Aprili mwaka huu wa 2018 na leo hii inazinduliwa rasmi katika mkoa wa Simiyu. Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Bwana Richard Kayombo anatoa maelezo mafupi ya lengo la kampeni hii.
Nafurahi kwamba kwa kurudi hapa mara ya pili, kwa kiasi kikubwa masuala ambayo mlinituma mengi tumeyafanyia kazi, na baadhi yao leo nadhani mtasikia nini tunafanya kuelekea huko ili muweze kufanya biashara kwa amani na kwa utulivu. La kwanza kabisa, nilipokuja hapa mara ya mwisho tulikuwa na meneja wetu, alikuwa ni meneja wa wilaya, akasema inabidi awe meneja wa mkoa. Na sasa hivi nashukuru kusema kwamba tunaye meneja wa mkoa wa Simiyu. Si hilo tu, mara ya mwisho nilipokuwepo hapa, huduma nyingi mlikuwa mnalazimika kusafiri kwenda Shinyanga kuzipata, na tumejitahidi kwa sasa hivi tini mnaipata hapa Simiyu. Leseni za udereva zinapatikana hapa Simiyu. Lakini vile vile niliahidi kwamba itapatikana siku nitakayomleta kamishna mkuu azungumze nanyi, maana nilikuwa nimetumwa wakati ule kumwakilisha, lakini leo nafurahi kwamba amekuja mwenyewe. Nadhani hilo pia ni la muhimu pia. Lakini pamoja na hayo, kulikuwa na lingine niliagizwa au niliombwa katika mkutano ule wa tarehe 13 mwezi wa pili 2017, ni kuwepo na ofisi zetu katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Simiyu. Najua hili bado tunalifanyia kazi, lakini hatujakaa kimya. Tumeamua kulifanya kwa namna nyingine wakati tunasubiri kulitekeleza. Na ndio maana kwa makusudi kabisa tumeamua kuwa na wiki ya elimu na usajili wa walipa kodi katika mkoa wa Simiyu. Na kwa sababu hiyo basi tumetenga maeneo Ambapo tutawasogelea, tukakuwa karibu na walipa kodi wetu, na tuna vituo kama 7. Tutakuwa maeneo ya Itimila, Busega, Meatu, Nyashimo, Nyamikoma, Masanza na Maswa. Nafikiri kwa kufanya hivyo, wafanyabiashara katika maeneo hayo hakika wataweza kupata huduma kwa karibu zaidi, tukisubiri lile ombi lenu la kuwa na ofisi katika wilaya zote ili tuweze kuwahudumia kwa karibu zaidi. Lakini tumeona kwamba tusisubiri mpaka tujenge ofisi, tutoe huduma katika maeneo hayo. Mengine mengi bosi wangu kwa sababu yuko hapa atayazungumza, lakini itoshe tu kusema kwamba tumefurahi sana kuwa nanyi hapa, na ndio maana tuna timu kubwa pale nyuma, timu kubwa kutoka TRA kwa ajili ya kufanya mambo kama matatu manne: kuelimisha, kusikiliza malalamiko kama yapo, kupata maoni yenu, lakini vile vile kusajili walipa kodi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakitaabika kupata shida kujisajili au kupata shida mahala pa kupata huduma na kulazimika kusafiri umbali mrefu.
Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Charles Kichere anatoa maelezo ya kina kuhusu umuhimu wa kampeni hii ya kutoa elimu na kusajili wafanyabiashara na kisha kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi, sio tu kwa mkoa wa Simiyu bali hata katika mikoa mingine.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika hapa siku ya leo kuungana na nyinyi katika jambo hili kubwa la kutoa elimu kwa walipa kodi na pia kuwasajili walipa kodi wapya. Nichukue fursa hii kuwashukuru walipa kodi wote wa mkoa wa Simiyu kwa ushirikiano mkubwa sana mnaotupatia sisi watoza ushuru. Nilikuwa naongea na meneja wangu pale tunateta, ananiambia kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, wakuu wote wa wilaya, kamati yetu ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilayani, tunapata ushirikiano mzuri sana na tunaendelea vizuri. Na nimesikia kutoka kwa katibu wa wafanyabiashara akisema kwamba wana ushirikiano mzuri na changamoto ndogo ndogo zinakuwepo. Ni kweli huwa hazikosekani, lakini naamini kwamba huwa mnakaa pamoja na kuzitatua. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu. Pia nichukue nafasi hii kupongeza kwa dhati kabisa uongozi wa mkoa chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wasaidizi wake wote kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitusaidia katika shughuli zetu. Na wakati mwingine mkuu wa mkoa huwa ananipigia simu, kuna shida hii na hii, tunajaribu kuzitatua. Najua mkuu wa mkoa anawapenda sana wafanyabiashara na huwa tunaona juhudi zake wakisaidia na wasaidizi wake, jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Simiyu unakuwa ni miongoni mwa mikoa yenye viwanda vingi katika nchi hii. Sisi watoza kodi tukiona viwanda vinaanzishwa mahala, tunajua hapo mambo yetu yatakuwa mazuri, kwa sababu kila kipato kina makato. Kwa tukiona mkuu wa mkoa anavyohangaika, tunajua anatutengenezea na sisi mambo yetu yakae vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana, niwapongeze sana mkoa, watu wote wa mkoa. Ndugu zangu, jukumu la Mamlaka ya Mapato Tanzania, jukumu kubwa kwa urahisi tu ni kukusanya kodi za serikali kuu pamoja na tozo ushuru mbalimbali ambazo tumekasimiwa kukusanya ili ziweze kuisaidia serikali kutoa huduma mbalimbali, huduma za ulinzi na usalama, huduma za miundombinu, mishahara kwa watumishi. Sisi sote tunalipwa mishahara kutokana na kodi ambayo tunakusanya. Na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inahimiza ulipaji kodi wa hiari na kwa wakati ili iweze kutoa huduma kwa watu wetu, iweze kutoa elimu bure, iweze kutoa huduma kwenye mahospitali yetu, iweze kujenga barabara. Nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kwa ujumla wao kujitokeza kwa wingi katika vituo ambavyo vimepangwa rasmi kwa ajili ya zoezi hili ambalo limeanza tarehe 7 jana, lakini nafunguliwa rasmi leo. Niombe pia wafanyabiashara na wananchi wa mkoa wa Simiyu na wilaya zake zote, hizi wilaya za Bariadi, Itilima, Busega, Meatu na Maswa kufika kwenye vituo kwa ajili ya kupata uelewa zaidi juu ya masuala ya kodi, kusajiliwa na kupata namba za utambulisho wa mlipa kodi. Pia naambia kuna changamoto, kutoa malalamiko kama yapo, tupate mrejesho, tunatendaje kazi zetu, tuweze kupata changamoto zenu, na kwa pamoja na maoni mbalimbali jinsi ya kuimarisha utendaji wetu TRA. TRA inatoa huduma kwenu wananchi, kwa hiyo lazima tupate mrejesho.
Na sasa ukafika wakati wa mgeni rasmi kuzungumza na wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu.
Nianze kwanza kwa kushukuru. Nakushukuru wewe na maafisa wako. Na kwa kweli kamishna, umesema sio mwanasiasa, mimi mwanasiasa, lakini si mwanasiasa wa aina ya kuzungumza uongo kufurahisha watu. Mimi ni mtu kweli tu. Tumefanya kazi nzuri sana na Kayombo. Kayombo anafahamu Simiyu walikotoka. Tumekuwa na Kayombo kwenye business forum za mkoa wetu toka mwaka jana, tumeshirikiana naye na hata sehemu kubwa ya mafanikio yetu ya kupata ofisi ya mkoa wa TRA, Kayombo kwa nafasi yake ametusaidia sana. Mimi nishukuru TRA, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amewapa faida kubwa ya kuzungumzia swala la ulipaji kodi, lakini kwa kweli kamishna, msifia watu hapo ajabu. Hata juzi Mheshimiwa Rais amemsifia mchungaji. Kwa kweli mimi nimeona hamasa kubwa kutoka kwa Kayombo. Hakuna mahala hata mimi mko humu ndani, wale watu ambao mnafuatilia, hakuna mahala hamuoni hamasa ya ulipaji wa kodi. Na kwa kila tukio, sasa ni ardhi, sasa ni nyumba, sasa ni biashara, sasa ni tiba. Kwa hiyo nadhani hakuna sikio ambalo halijasikia wimbo wa kulipa kodi, na hususan kwenye matumizi ya EFD. EFD hapa nadhani wamezungumza wao. Challenge ya EFD huwa naifananisha kama kesi ya polisi na mahakama. Polisi wanakamata mtuhumiwa, mtuhumiwa akienda mahakamani anashinda, akishinda kesi akionekana mtaani, polisi wanaambiwa alikula rushwa. Kumbe polisi wao sio mahakama. Hata ile ya mashine kuna mahala ambapo lawama zingine mnazibeba ninyi wenyewe, na ule ufafanuzi hata kama ukiutoa watu hawauelewi. Kwa nadhani ni vizuri mkaona namna ambavyo zile mashine changamoto zake mtazisaidia, kwa sababu mwisho wa siku hawajui kama kuna mtu anayepasha kuzifanyia services, wao wanajua ni afisa wa TRA ndiye anayehusika na mashine. Kwa wakija wanalaumu TRA. Kwa nadhani jambo ambalo tu ofisi mtaendelea kuona namna ambavyo pengine mmelijibu vizuri. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao sisi tutawazingatia, tutawapa kipaumbele watakaokuwa wamejisajili. Maana yake unatuonyesha TIN ndio tiketi ya wewe kufanya biashara ndani ya state, ili kila mmoja aweze kubeba hiyo commitment kwamba sisi tutaruhusu wafanyabiashara ndogo ndogo watumie eneo letu la stendi mpya, lakini pia tutatoa kipaumbele kikubwa kwa wafanyabiashara ambao watajiandikisha watajisajili kwenye zoezi hili la utambuzi. Mimi kama mkuu wa mkoa sijawahi kupata concern ya kulalamikia maafisa wetu. Kama yapo yale ya wilayani, na sisi tunafanya mikutano mingi wilayani. Changamoto zingine zilikuwa ni zile ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika, tunaenda Shinyanga kupata leseni, tunaenda Shinyanga, tunaenda hivi, lakini yote yamemalizika. Lakini tuna the best manager, kakaangu Charles, tunaenda vizuri sana. Huu mkoa structure zote unazoziona hapa, hakuna muhindi hapa. Hapa Wahindi wamekimbia hapa. Hapa watu wote hapa hamna mkinga, wamekimbia.
Kushukuru sana uongozi wa TRA kwa kututembelea katika mkoa wetu wa Simiyu ili kukutana na wadau wa biashara katika mkoa huu. Asanteni sana kwa kuandaa mkutano huu ili kufanya mazungumzo na wafanyabiashara katika mkoa wa Simiyu. Lakini pia nashukuru sana uongozi wa TRA kwa kutufungulia ofisi ya mkoa katika mkoa wetu. Ni kweli tulikuwa tunapata tabu sana. Ukiwa na shida kimkoa lazima uende Shinyanga.
Kwa hiyo ilikuwa inatupa shida kidogo, lakini sasa hivi huduma hizi zinapatikana katika mkoa wetu hapa hapa Bariadi. Changamoto iliyopo ni kwamba ofisi ile sasa haikidhi mahitaji, ni ndogo na mazingira ya ile ofisi kwa ujumla hayaridhishi. Wafanyabiashara ni wengi, kwa hiyo mkikutana pale watu kama 20 inakuwa ni shida kwa kweli, mnajaa, hakuna sehemu ya kukaa. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara tunaomba ofisi ile sasa iboreshwe, ifanane na mkoa, ipanuliwe iwe kubwa, lakini mazingira pia yawe mazuri, yafanane na mkoa. Hilo tunaliomba sana lifanyiwe utaratibu kwa haraka. Kingine ni kama alivyoongea mkurugenzi wa elimu, wilaya zetu mbili Busega na Itilima hazina ofisi za TRA. Kwa hiyo wafanyabiashara wanapata tabu kidogo kutoka kule kuja kupata huduma huku, na mara moja moja viongozi wa TRA inabidi waende kule, lakini mimi naamini pakiwa na ofisi pale, ina maana huduma za ukusanyaji wa mapato zitakuwa nzuri zaidi. Itamsaidia mkusanyaji, lakini pia itamsaidia mlipa kodi kupata huduma kwa karibu zaidi. Kingine ni washukuru tu, nimshukuru sana meneja wa TRA mkoa wa Simiyu, tunafanya naye kazi vizuri na timu yake. Changamoto huwa hazikosi kwa sababu katika swala la ukusanyaji kodi kuna changamoto nyingi, hizo zipo, lakini kikubwa ambacho sisi tunakiona labda kifanyiwe kazi, wafanyabiashara wanahitaji elimu ya mara kwa mara. Kwa mfano, kuna mfumo ambao sasa hivi tunatumia huu wa EFD mashine. Mfumo huu ulianza na wafanyabiashara wakubwa, baadaye umeenda unashuka chini kidogo kidogo. Sasa mtu mfanyabiashara ambaye hajautumia kwa vyovyote vile anavyokutana nao, lazima anashuka, anaona kama vile ni kitu kigeni. Kwa hiyo kukipokea kwa haraka inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kitu kama hicho kinahitaji muda, lakini na elimu ya kutosha, kukaa naye karibu, kumuelimisha aelewe kwa nini anatakiwa sasa na yeye kuingia kwenye huo mfumo. Alafu naamini kabisa kwa elimu ya kutosha hapata kuwa na mivutano ya hapa na pale.
Na kisha mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka anazindua rasmi kampeni hii ya elimu na usajili wa walipa kodi katika mkoa wa Simiyu.
Kila kitu hapa ambacho tutamfanya mlipa kodi leo apate TIN. Tutamfanyia assessment na tulishaanza zoezi tangu asubuhi, na kama tutaweza kuonyesha hapa, kuna hao wote waliopo hapa, mmoja wao huyu ni mteja wetu, ameshaanza hii process, amejaza fomu ya TIN. Kwa kuwa huyu ni wa driving license ya non-PhD, kwa hiyo hatumfanyia ile assessment. Lakini kuna baadhi yao hapa ambao tumewapa fomu, tumewakadiria kodi kabisa na wako tayari kwenda kulipa wiki hii. Kwa hiyo kwa heshima nikukabidhi hii ikitoka ni TIN halali na hii imeshafanyiwa verification na hii tunaitumia sehemu yote. TIN atakayokuta hapa leo Simiyu, popote atakapokuwepo katika Tanzania hii, hiyo namba hiyo hiyo ndio itatumika. Kwa hiyo kwa mfano fomu yetu ni hii amejaza, huyu anaitwa Happiness Peter ni huyu, yeye anachukua TIN kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo tumeshamkadiria na kodi yake. Tena anaingiza taarifa hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe lile angalizo ambalo wafanyabiashara mara nyingi walikuwa wanapigia kelele kwamba tukienda tukikadiriwa kodi kugoma TIN tunaambiwa tulipe kodi hapo hapo. Sasa hivi utaratibu ni kwamba ndani ya siku 90, sheria inasema ndani ya miezi 3, wakati wote hapo atakapokuwa tayari anatakiwa aweze kulipa kodi. Kwa hiyo Happiness leo anaweza kushuhudia amekadiriwa kodi, lakini hatujamwambia alipe nini kodi, na anapata TIN yake ya biashara leo hapa hapa Ulipo kwa hiyo kwa wakati wake, lakini ndani ya siku 90, hiyo inasisitizwa kwenye sheria, anatakiwa alipe awamu ya kwanza ya kodi husika ambayo anadaiwa. Na kingine, TIN inatolewa bure.
Cha kwanza ambacho tunafanya, tunaingiza hizi taarifa, tunajaribu kusearch kama atakuwa na TIN ina exist, manake tutatumia ile ambayo iliyopo, hatuwezi kumtengenezea TIN nyingine. Kwa hicho ndo ambacho tulichokuwa tunakifanya hapa. Tunasubiri mtandao una load kidogo, ikaa sawa, tunaendelea nayo. Lakini katika kumpatia mtu TIN kuna stage ziko kama tatu. Ya kwanza ni anajaza hii form, na kama ni anaomba TIN kwa ajili ya biashara basi atafanyiwa na makadirio, ila kama anaomba TIN kwa ajili ya kupata driving license hatofanyiwa makadirio. Kwa stage ya kwanza kabisa ni kujaza hii form. Wakati wa kujaza form ndo tunamuuliza na hayo maswali. Baada ya hapo tutazihamisha hizi taarifa, maanake hapa ziko katika tunaziita manual, tunazihamishia katika system. Kwa tunaziingiza katika kompyuta, tunaziupload. Then kinachofuata baada ya kuziupload hapa, tunaenda kuchukua biometric data. Katika kuchukua alama za vidole kuna utaratibu. Huwa tunaanza kuchukua alama za vidole mkono wa kulia, vidole vinne, tunamalizia mkono wa kushoto na vidole gumba vyote viwili. Kwa hapa ataweka vidole vinne vya mkono wa kulia. Hebu changamoto kubwa ambayo tunaipata huku kwa wateja wetu hawa, kidogo wafanya kazi ngumu. Sasa kwa hiyo kusoma hivi alama za vidole mara nyingi huwa inasumbua. Kwa hiyo mkono wa kushoto
Basi kwa heshima na taadhima, kwa sababu tunafanya demonstration, huyu TIN yake ikija atapewa. Tunashukuru sana.
Naitwa Happiness Peter Masunga, ni mjasiriamali kutoka wilaya Bariadi mkoani Simiyu. Niko hapa kwa ajili ya kuchukua tini kwa ajili ya biashara zangu. Nimekuja kuchukua tini ili niwe huru kufanya biashara zangu. Hivyo nawashauri hata wafanyabiashara wengine ambao bado hawajapata tini wajitokeze kuchukua tini ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru, kwa sababu kuchangia kodi ni uzalendo. Kwa hiyo nawashauri tu wafanyabiashara wengine ambao bado hawajajitokeza wajitokeze kwa ajili ya kupata tini zao, wafanye biashara zao kwa uhuru kabisa.
TRA imekufuata wilayani Bariadi na imekuja kukusajili bure kabisa. Hili unalizungumziaje?
Kweli nimefurahishwa na kitendo hiki kwa sababu nilijua pengine inaweza ikanigharimu ikachukua muda mwingi nikatumia gharama zangu kupata tini kwa ajili ya biashara zangu, lakini leo TRA wamenifuata hapa nyumbani kwangu, yaani nikimaanisha wilayani kwangu mahali nilipo, nimekuja kupata tini bure kabisa na nimeletewa huduma bila gharama yoyote. Hivyo nimefurahi sana na washauri wengine wajitokeze kwa ajili ya hiki.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Gungu Silanga, ni mfanyabiashara wa hapa mkoani wa Simiyu. Zoezi hili ni zoezi zuri sana. Kwanza tunaipongeza serikali ya awamu ya tano, imeliona hili kuwafikia walengwa, yani wadau ambao ni wafanyabiashara wa chini. Kwanza ni kitu cha ajabu sana kumuona kamishina wa TRA kumuona kwenye mkoa wa Simiyu. Tulikuwa tunawaonaga tu kwenye TV, lakini kwa sababu serikali ya awamu ya tano ni ya uwazi na ukweli na inafuatilia vitu vyote kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo sisi tunapongeza sana Mheshimiwa Rais kumteua Kamishna Kichere kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara kulipa kodi. Nadhani sasa hivi hakuna mfanyabiashara atakayetegea kulipa kodi kwa sababu anafikiwa mpaka mwananchi yule wa chini kabisa. Wito wangu wa wafanyabiashara, kwanza wajitokeze kujiandikisha, watambulike, wawe na tini, maana ukishakuwa na tini Tayari hapo umeshakuwa mfanyabiashara unasajiliwa. Ni sawa sawa na sisi huku ni wafugaji wa ng'ombe. Ng'ombe bila chapa huwezi kumtambua kwamba ni ng'ombe wako. Kwa hiyo anaweza akaenda zizi nyingine akapotea. Lakini sasa serikali inavyowatambua wafanyabiashara, mtajua kwamba tuna wafanyabiashara wangapi, sio kuletea takwimu. Mtakuwa mnaingia kwenye internet zenu, mnaona kwamba Simiyu tuna wafanyabiashara wangapi na hesabu itajulikana kamili. Kwa hiyo hakuna udanganyifu. Serikali ni serikali sikivu, inajua Watanzania na inajua haki za walipa kodi. Kwa hiyo tunapolipa kodi ndio tunapata fedha za kununulia madawa, tunapata fedha za mabarabara, tunapata hela za kulipa elimu bure. Mambo mengi serikali yetu inafanya. Kwa hiyo na sisi lazima tujitokeze kama Watanzania ili tulipe kodi tuweze kuiendesha nchi yetu, na nchi bila kodi haiwezi kaitwa nchi.
Kwa jina naitwa Malongo Lukago Midimu, ni mfanyabiashara wa pamba katika mkoa wa Simiyu. Hili zoezi lililoanzishwa na TRA, mimi naomba liwe endelevu kwa sababu linarudisha imani kwa walipa kodi na wafanyabiashara wa Kitanzania. Lakini pia nitawaomba zaidi TRA wasiwe na kauli za kukinzana na wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Vile vile wawatembelee, kuna wafanyabiashara wako kwenye kata na vitongoji, wawatembelee, wawaelimishe, wawape tini ili wajisajili.
Naitwa Happiness Patrick, ni nakaa huku Simiyu mkoani, na washauri vijana wenzangu, usiogope kufanya biashara, na ukitaka kufanya biashara kwa uhuru, fuata zile procedure ambazo zinatakiwa ili uweze kupata tini yako, na ina faida. Kwanza unafanya biashara kwa uhuru, pili ile tini, na ukishakuwa umepata ule utambulisho na ukapata tini yako, unaweza pia kupata kuboresha biashara yako kwa kupata mikopo na vitu vingi. Kwa hiyo ina fursa na faida kubwa sana, na unakuwa na uhuru na unaweza ukafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo usiogope, tafuta, pata hiyo namba ya tini na uweze kufanya biashara yako kwa uhuru zaidi.
Mtazamaji, Mamlaka ya Mapato Tanzania inathamini sana mchango wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo wadogo. Hivyo basi, kuwasajili na kuwapatia namba ya utambulisho wa mlipa kodi ni njia mojawapo ya kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ili kufikia lengo la ukusanyaji wa mapato kwa maendeleo ya taifa letu. TRA inakusihi wewe mfanyabiashara uliyepo katika mkoa wa Simiyu kutembelea vituo maalum vilivyotengwa kwa ajili ya kampeni hii katika wilaya zote za Bariadi, Meatu, Itilima, Maswa na Busega ndani ya wiki hii ya tarehe 7 hadi tarehe 11 mwezi Mei mwaka huu 2018. Kipindi cha Kodi kwa Maendeleo kinaishia hapa. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshiriki kukuletea kipindi hiki kinachoandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania inasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yako. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, Mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device, ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako. Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu,